In Meru County. Hata saa hizi ukisema I am the Secretary General, I am the de facto leader of the Jubilee Party here. We can't continue supporting a party which continues serving partisan interests in this region. I want to call upon all party officials in this county. If you are summoned for a meeting at midnight, come for the disbandment of the Jubilee Party in Meru. His Excellency, I am the chairman of the Central Kenya Caucus of the Jubilee Executives, the 11 counties in Mount Kenya region. I am declaring that caucus dead. It is disbanded, and if we are to meet again, we are not going to meet under the auspices of the Jubilee Party. We are going to meet as anything else other than the Jubilee Party. And I want to tell Murathe, Tuju, and the others, we are not going to continue supporting a party which has become a party to champion.
Hii succession inakuja, msifikirie tuko pahali pazuri. Kama hatujajipanga tutapangwa. Na ndio wazee walitoka nikiwaongoza, tukasema tunataka kusimama kama Mount Kenya East. Tuanzie hapo ndio tuwe na identity yetu. Na tulikuwa tunaongea hivyo kwa maana at the back of our mind tulikuwa tunajua tuna kiongozi ambaye ana uwezo, naye si mwingine ni gavana wetu Kiraitu Murungi. Huyu mzee mnaona hapa na mnamsesea ni namba 2 ya Raila kupanga. Tukiingia Mount Kenya, he is number 1. He has no challenger. Lakini hapa sisi tunaona kama ni kimzee tu, tunasema kimzee, tunasesea yeye. Hii liberation tunasherehekea leo ililetwa na wazee. Second liberation ililetwa na wazee. Na saa hii tunataka kuleta liberation nyingine kama wazee, tuwazie wanasiasa wakule matunda. Kwa hivyo sisi wazee tulimbariki Bwana Muturi atuongoze, kwa maana kwa wote wala tuliangalia ni yeye tu anaweza tuweka chini, tuongee pamoja, tujipange, ndio tusipangwe na mwingine. Yule anataka kujoin sisi, basi yetu imeng'oa nanga, aingie. Na tulikuwa tumeuliza viongozi wote, yule ako na interest tumpatie, na tulikuwa na darubini ya kuangalia, hakuna alitokea. Wote nataka gavana, nataka gavana. Sasa tutatoa mtu kwa mamake ndio tumpatie uongozi? Muturi ndiye alikuwa interested na tukaona anafaa na tukamweka mkono. Na bwana gavana, tusamaliza hiyo, haturudi nyuma, tunataka chama. Kabla ya Disemba tunataka chama. I know you are capable.
Tunasema Justin Muturi ndiye spokesperson wetu, na nakubaliana pia na SG wetu Murangiri na wale wote ndio sisi tunamuunga mkono. But I also want to agree with what the governor told him on Friday. He is not going to be speaking his own things. He will be speaking what is being told by us. Ama namna gani? Na akipanda kule juu asiende apanuke sana. Unajua kuna watu wanapanda wanapanuka. Kuna antu bitethagia na areguru bakarama bakaimba bakambira kuona akabura antu botherikana atia beya ko baba re bebo kalala njara baibwiranga nini. Si unajua watu kama hao wako. Sisi hatutaki watu kama hao. Tunataka ukipanda pale ukumbuke wale walikupandisha ama namna gani? Lakini Muturi ni mtu mzuri na oranta bakaluka, lakini mangato mwe warning mapema. Aitia na aragoro atogeta atia atugelela njara kana tweta mtoto otheri ama namna gani? Yeah, truth liberate society. Lazima tumwambie ukweli.